Mimi naitwa Patrick Fata, afisa mwandamizi mkuu wa Benki Kuu. Hapa tupo kwenye idara ya huduma, kurugenzi ya huduma za kibenki. Sisi jukumu letu kubwa katika kurugenzi hii ni kuchapisha na kusambaza hela za Tanzania. Jukumu la pili, sisi tunahudumia serikali zote mbili, yaani serikali ya Mapinduzi Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na jukumu letu la tatu, sisi tunahudumia taasisi zote za fedha na mabenki ya biashara, alafu na taasisi zote za serikali kama TRA, wizara zote zina akaunti Benki Kuu. Utaratibu wa utengenezaji hela zetu za Tanzania hutengenezwa kwa kutolewa tenda. Tenda zinatolewa kwa kampuni mbalimbali, yani tenda za nchi na tenda za nchi za nje, zote mbili tunatoa, yani ndani na nje. Lakini kwa bahati mbaya tangu mwaka 1966 Benki Kuu ilipojianza kujitengenezea hela zake zenyewe kwa kutoa tenda, hakuna tenda ya ndani iliyoshinda, kwa sababu kuweka kiwanda cha kutengenezea hela ni mtaji mkubwa mno, na huo mtaji unahitaji uaminifu mkubwa. Kwa hiyo hata nchi yetu ya Tanzania kuweka mtaji wa kuchapisha hela haujafanikiwa, kwa sababu unataka uwekeze mtaji mkubwa, utaacha vitu vingi sana. Kwa mfano, ukiweka huo mtaji utaacha hata kwa miaka 10 usijenge barabara zako, kwa miaka 10 usijenge hospitali, kwa miaka 10 usifanye hata kupeleka watoto shule. Kwa hiyo ni mtaji mkubwa, na hawa wenzetu wanaoshinda tenda hawa wa nje, kwa sababu wamewekeza kwenye mtaji au wamefanya kazi katika hiyo viwanda zaidi ya miaka 80. Kwa wana experience kubwa, wana uzoefu mkubwa na wana usalama mkubwa sana. Kwa hiyo tenda tunatoa nje, wanashinda, hela zinachapishwa za nje. Kwa mathalan, kwa mfano, tulikuwa mara ya kwanza hela inachapishwa na kampuni ya De La Rue Uingereza. Baadaye wakashinda wengine wa Ujerumani, baadaye wakashinda Sweden. Kwa hiyo kampuni mbalimbali zinazoshinda wanachapisha hizo hela zetu. Sisi wakati tunatoa hizo tenda tunatoa yani alama zetu za usalama za zile hela kwamba ziweje, tuwe na features gani mle tuziweke, na tukiweka hizo alama hakuna mtu atakayeweza kuiga, ila ziwe na thamani, wananchi waziamini, na mtu akishika anajua hela ya Tanzania halali ilitengenezwa na Benki Kuu. Kwa hiyo ni alama za usalama na features zingine tunaweka. South Africa wao wana kiwanda wanachapisha kwao. Hata ikoni ya kwetu kumbukumbu ya miaka 50 ya Benki Kuu tumechapisha South Africa. Kwa South Africa wanacho kiwanda, industry kubwa na uchumi wao unajua ni mkubwa. Kenya wao hawana, ila De La Rue ameweka plant yake pale. De La Rue naye anachapisha Kenya. Wao ndio wanatengeneza kwa material sisi Tanzania tunayotaka. Kwa hiyo wao tunasema bwana, tutengeneze hela yetu kwa pamba 100%. Yeye ni jukumu lake kuagiza pamba kutoka Tanzania, kutoka Marekani, kutoka wapi huko na kutengeneza, lazima atengeneze kwa pamba, hatujui ataagiza kutoka wapi. Ambazo tunazotengeneza kwa tenda zinabadilika kutokana na tenda mtu aliyeshinda. Kwa mfano, De La Rue ilikuwa ya Uingereza, akashinda atengeneza kampuni ya Uingereza, ikaja kampuni ya Ujerumani mwaka mwingine akashinda, tutengeneza ya Ujerumani, na saa hizi imekuja kampuni ya Sweden Crane anatengeneza kwa sababu ameshinda, na ameshinda. Mtu mmoja anaweza akatengeneza 10,000 kwa kushinda, atatengeneza 10,000 tu, mwingine akashinda kwa kutengeneza 5,000 au mtu mmoja akashinda kwa kutengeneza denomination zote, inawezekana. Kampuni zinazotengeneza hela ni zile ambapo zitashinda, tuangalie ni nchi gani. Kwa mfano tunatoa tenda zetu ni kampuni mbalimbali na nchi mbalimbali, lakini ukiangalia kwa mfano miaka ya nyuma kampuni iliyoshinda ni De La Rue. De La Rue inatoka Uingereza, baadaye ikashinda kampuni ya kutoka Ujerumani anatengeneza. Saa hizi kampuni iliyoshinda ni ya Sweden, anatengeneza kampuni moja inaitwa Crane, anatoka Sweden ndiye anatengeneza hela zetu. Bahati mbaya kwa Crane, yeye anatengeneza sio 10,000, anatengeneza denomination ya 1,000 na 2,000. Kampuni nyingine zilizobaki ya nafikiri ya Ujerumani sasa hizi inatengeneza 10,000 na 5,000. Tenda Inatengenezwa kutokana na mtu anayeshinda denomination. Nikatolea kwa mfano. Kwa mfano saizi crane anatengeneza 2000 na 1000 kwa sababu ndiye alishinda. Na zingine denomination nyingine 10,000 na 5,000 anatengeneza Ujerumani, ndiye aliyoshinda. Kwa hiyo kwa mfano wakati wa De La Rue yeye alishinda zote, akatengeneza kuanzia denomination ya 500, 1000, 2000 mpaka 10,000. Kwanza kushinda tunaangalia na mahitaji ya sisi tulivyotoa zile alama zetu za usalama, kwamba yeye anaweza, unajua hao wenzetu wenye industry ya kutengeneza hela, unaweza kumpelekea ukamwambia hii na hii na hii, yeye akakwambia hapana, mimi hii na hii sita nani na hii na hii na hii. Kwa hiyo unajua kuna kampuni nyingine pale anasema bwana, mimi na hii na hii na hii, kwamba hii na hii na hii, kumbe huyu anaweza akatengeneza hii na hii, kwa sababu hii na hii hana, kwa hiyo unampelekea mtu mwingine. Unajua hizi kampuni uaminifu wao ni mkubwa mno, na wao hawa kampuni wana share nani taratibu za utengenezaji, na mtu hawezi kukubali akatoka mtu mwingine au Mtanzania amwambie nichapishie, kwa sababu wao wanajua akifanya hivi ni wanafungia duniani kote, kwa sababu kampuni hizo hizo nazo zinatengeneza hata dola. Kwa hiyo hawezi kujiharibia kwa hela ya Tanzania tu, kwa sababu mtu ameingiza amtengenezee hii. Wali ni waaminifu na usalama wao ni mkubwa sana. Hawakubali kuchitiwa kwa hilo, kwa sababu watamtoa kwenye industry. Hawezi kukubali kufungiwa miaka 30 au 10 sababu mtu mmoja ameingiza kwamba nichapie hii nje ya utaratibu wa nchi iliyotaka, au kwa mfano Benki Kuu imeagiza, aweza akasema kuna mtu wa Tanzania ametokea bwana nichapishie, au nchi nyingine. Kwanza ataona kwanza kwa nini umuingizie, au South Africa anasema bwana nichapishie hela ya Tanzania hii. Kwanza atakushangaa kwa nini aiombe achapishie hela ya Tanzania. Kwa hiyo ni uaminifu wao ni mkubwa sana. Unajua hela yote tukitengeneza, gharama yetu isizidi face value, kwa sababu ukitengeneza gharama ya hii 500 alafu unatengeneza kwa gharama zaidi ya 500, huu hata uchumi hata mwenyewe utafaidika. Kwa nini? Lazima utengeneze chini ya face value, yaani kama 500 lazima uitengenezee hii gharama yake iwe labda 200, 300, ili wewe uweze kupata faida, kwa sababu huwezi kutengeneza zaidi ya face value, yani zaidi ya 500. Benki Kuu kwanza ni taasisi ya serikali. Benki Kuu haifanyi biashara. Benki Kuu ipo kuisevu serikali na wananchi wake, yaani inafanya kazi kwa niaba ya wananchi, kwa sababu Benki Kuu kitu kinachofanya ni kuinua hali ya uchumi na wananchi wote wa Tanzania. Kwa hiyo Benki Kuu haipati faida ile na inasevu serikali.